Mheshimiwa Spika,
Nao mama, nasikia unaniita, kuna nini?
Nilipoingia madarakani niliona haja ya kuhakikisha tunaendelea kujenga taifa lenye maelewano na maridhiano.
Siba ilifanyeje?
Dhima hili ni sukuma kubuni na kutekeleza falsafa ya R4.
Na serikali tena imefanyeje?
Serikali iliunda tume ya maridhiano.
Mitano tena. Ni bora umejionea mwenyewe.
Wote tumeshuhudia.
Na hii ni sheria gani ambao wananiletea?
Sheria ya uchaguzi wa rais.
Na ni ya ngapi?
Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iliundwa kwa sheria yake yenyewe.
He? Na mlifanya hivyo kwa nini?
Tulifanya hivyo ili kujibu rai ya muda mrefu ya wadau wa kisiasa nchini.
Na hii hatua imekuwaje tena?
Hatua ambayo inafuta kilichojulikana kama mgombea kupita bila kupingwa.
Uko mtani nasikia mambo kibao, kwani serikali imetoa shilingi ngapi?
Serikali imetoa ruzuku shilingi bilioni 87.87 kwa vyama vinavyostahili kupata ruzuku.
Hongera tena mama.
Mheshimiwa Spika, Katika hatua nyingine, asasi za kiraia nazo zimekuwa huru kufanya shughuli zao.
Kuna nini tena? Ndo kusema nini?
Hivyo ni kusema kwamba shughuli ya kuanza kufanya katiba mpya itatekelezwa katika kipindi kijacho cha miaka 5.
Na rushwa?
Kuwa rushwa ni adui wa haki.
Tukutane mwezi wa 10 ndugu zangu. Mwezi wa 10 tunatiki. CCM oye!